Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, mawaziri wapya mkiwemo, mlio hapa sasa hivi mkiwemo, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, waapishwa katika nafasi mbalimbali na watendaji wote serikalini. Naona pia tunaona familia wa wanaoapishwa leo. Mheshimiwa Rais, nami niungane na Mheshimiwa Dr. Tulia kwanza kwa kuwapongeza viongozi wote ambao wameapa muda mfupi uliopita, mawaziri na viongozi wa baraza na tume mbalimbali. Lakini mbili, pongezi hizi zinatokana na kuaminiwa, mlikoaminiwa na Mheshimiwa Rais ambaye ndio mkuu wa nchi, na kiapo kimeeleza mtamsaidia Mheshimiwa Rais kwenye majukumu mliopewa. Sisi tunawatakia kazi njema. Kwa bahati nzuri wote ni wazoefu ya utendaji ndani ya serikali. Mawaziri, mmekuwa mawaziri. Mheshimiwa Rais alichofanya ni kutoa maeneo moja kwenda eneo jingine, na ni kwa sababu ya weledi mlionao. Mheshimiwa Simbachawene, huyu ni mwanasheria na nafasi aliyokupa Mheshimiwa Rais ni ya ndani ya bunge na kuratibu na sera zote, kwa ni nafasi ambayo unaifahamu vizuri. Mheshimiwa Dr. Ndumbaro, wewe ni mwanasheria uliobobea, umekuwa mhadhiri kwenye vyuo vikuu kwa kitengo cha sheria, na sasa unaenda kwenye Wizara ya Katiba na Sheria, ni mahali sahihi kwako. Mheshimiwa Balozi Pindi Chana, umekuwa ofisi ya Waziri Mkuu, umefanya mengi mazuri, umekuwa balozi kwenye nchi mbalimbali, na sasa unakwenda kwenye Wizara ya Maliasili. Wizara ya Maliasili, moja kati ya mkakati mkubwa ni kupanua wigo wa utalii nchini. Kwa exposure uliopata ya kufanya kazi kwenye nchi mbalimbali, utakuwa umejifunza mengi. Tuletee watalii. Tuna kazi ya uhifadhi na unaanza na Ngorongoro. Inaenda vizuri. Tumeendelea kuwaelimisha wafugaji walio kwenye eneo lile, wanaelewa, na zoezi la kujiandikisha kwa hiari yao linaendelea vizuri. Kwa hiyo una mahali pazuri pa kuanzia, na kutakia kila laheri. Na wajumbe wa baraza, tume mbalimbali, weledi wenu, utendaji wenu kwenye nafasi za awali zimewapa heshima na Mheshimiwa Rais amewaamini kuwapa majukumu hayo. Kwa ujumla wake tunawatakia kila laheri. Sisi ndani ya serikali na hasa ofisi ya Waziri Mkuu inayosimamia shughuli zote za serikali za kila siku, tutawapa ushirikiano wa hali ya juu ili mtekeleze majukumu yenu wakati wote. Karibu, ofisi ya Waziri Mkuu iko wazi kwa lolote lile, ili tushirikiane kukamilisha majukumu ambayo Mheshimiwa Rais anataka yatoe matokeo kama ambavyo wakati wote anasisitiza. Mheshimiwa Rais, kwa nafasi fupi niliyopewa, nashukuru kwa haya ambayo nimesema, kwa kuwatakia kazi njema. Asante sana.
Shukran sana mheshimiwa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.